Nimepewa hili somo nilikuwa naomba usiku. Wakati naomba, Mungu akanionyesha watu wengi wamefungwa katika sehemu, sijui nielezeaje. Kuna sehemu ambapo watu walikuwa wamefungwa huko. Baada ya kuomba ile, nilikuwa naona watu wanafunguliwa, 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 nafsi zilizofichwa. Haleluya!
So we lift you high, Yahweh,
Kifungo cha nafsi ni utumwa wa kiroho unaosababishwa na dhambi, laana, roho chafu au mapatano ya kipepo.
and we lift you high.
Nitarudia, kifungo cha nafsi ni utumwa wa kiroho unaosababishwa na dhambi, laana, roho chafu na mapepo ya kiroho.
It's Yahweh, Yahweh, and we lift you high. It's Yahweh,
Mtumishi, naomba nisomee Zaburi ya 35 mstari wa 7.
and we lift you high.
Kitabu cha Zaburi ya 35 mstari wa 7.
It's Yahweh.
Neno la Mungu linasema, maana bila sababu wamenifichia wavu, wamenifichia wavu, bila sababu wameichimbia shimo nafsi yangu. Amen.
Wavu ni mitego au mtego ambao adui au shetani huwa anawafichia watu kwenye mashimo.
So we lift you high, Yahweh,
Wavu ni mtego ambao shetani huwa anatumia kwa ajili ya kuficha nafsi za watu au za kutia katika mashimo nafsi za watu.
and we lift you high. It's Yahweh, Yahweh,
Haleluya, haleluya.
and we lift you high.
Naomba unisomee tena Zaburi ya 142 mstari wa 7.
It's Yahweh,
Zaburi ya 142 mstari wa 7.
and we lift you high.
Zaburi 142 mstari wa 7.
It's Yahweh.
Uitoe nafsi yangu kifungoni, nipate kulishukuru jina lako. Wenye haki watanizunguka, kwa kuwa wewe unanikirimu. Amen.
Amen. Nafsi ikiwa salama ni hapo utapita vizuri. Nafsi ikiwa iko vizuri utapita vizuri.
So we lift high, Yahweh,
Nafsi imebeba elimu, nafsi imebeba ujuzi, nafsi imebeba vitu mbalimbali. Nafsi ikikamatwa, mtumishi wake anasemaga mzee Mwando, unaweza ukatembea kama bata.
and we lift you high.
Akili inakuwa haifanyi kazi kwa sababu akili inakuwa sio ya kwako, inaendeshwa kama remote.
It's Yahweh, Yahweh, and we lift you high.
Nafsi ikiingizwa kwenye mashimo, ikiingizwa kwenye mitego, upofu kama hujaweza kujua kugundua, ni ngumu wewe kutoboa.
It's Yahweh,
Haleluya, haleluya.
and we lift you high.
Tunaona watu wengi sasa hizi, mtu anaweza akatembea akajiona yuko sawa, kumbe ameshaibiwa siku nyingi, hayupo.
It's Yahweh.
Anatembea tu anaona kwamba yuko sawa, anafanya sawa, anaomba, anafanya maombi. Hata ukiwa unaomba na adui anaweza kuwa amekuibia nafsi, wewe unatembea unajua uko sawa, lakini nafsi imefichwa, nafsi imeibiwa bila wewe kujua. Bwana Yesu asifiwe.
So we lift you high, Yahweh,
Mtu aliyofungwa nafsi au kufichwa nafsi anakuwa hana uhuru. Mtu aliyofungwa nafsi anakuwa hana uhuru wa kufanya maamuzi sahihi, anashindwa kusonga mbele.
and we lift you high. It's Yahweh, Yahweh,
Mtu aliyofungwa nafsi anakuwa hana uhuru, hata umwambie nini, yeye anakuwa hana uhuru mpaka aendeshwe kama remote ile unabadilisha channel, ndio yeye unaweza kubadilisha channel.
and we lift high. It's Yahweh,
Hata umwambie nini, anakuwa hasikii.
and we lift you high.
Hata umwombee vipi, anakuwa yani akili yake kama hujatoa ile nafsi ilipowekwa, haelewi.
It's Yahweh.
Akili inakuwa haifanyi kazi, anaamriwa, anakuwa hayuko huru. Haleluya! Twende tuone viashiria vya nafsi iliyofichwa. Kuna viashiria gani katika nafsi iliyofichwa au iliyoibiwa au iliyofungiwa? Viashiria ni vipi? Utajuaje nafsi yako kama imeibiwa? Utajuaje nafsi yako kama imefichwa?
So we lift you high, Yahweh,
Utajuaje nafsi yako kama iko kwenye shimo? Haleluya! Ya kwanza, kutoweza kuendelea kimaisha.
and we lift you high.
Kutoweza kuendelea kimaisha.
It's Yahweh, Yahweh,
Haleluya! Mtu huyu anakuwa anakwama kwenye maisha, kila akijaribu kupiga hatua anarudi nyuma, kila akijaribu kufanya jambo fulani anarudi nyuma.
and we lift you high. It's Yahweh, and we lift you high.
Nafsi inakuwa imekamatwa. Kila ukitaka kujaribu.
Umeshika hiki, umeshika hiki, hakuna.
Yahweh.
Jua hapo alamu inalia ti ti ti, nafsi yako haipo, imeshachukuliwa siku nyingi. Ya pili, hofu au wasiwasi wa kiasi kisicho cha kawaida. Timotheo wa pili mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 7.
So we lift you high, Yahweh, Yahweh.
Timotheo wa pili sura ya kwanza 7.
Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7.
And we lift you high.
Neno la Mungu linasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
It's Yahweh, Yahweh. And we lift you high.
Amen.
Mungu hajatupa uoga, hajatupa wasiwasi.
It's Yahweh.
Lakini mtu unakuta ana moyo wa wasiwasi.
And we lift you high.
Kuna wasiwasi wa kawaida, lakini kuna mtu mwingine ana wasiwasi wa kupitiliza, yaani ule uliopita kikomo kabisa.
It's Yahweh.
Akisikia hata kitu kwenye paa huko puf, yeye kashaogopa, katetemeka. Akiota tu ndoto, akiona maono, ana wasiwasi saa zote, ni jasho linamtoka. Kashapigia mchungaji, kashapigia watumishi, niombee, niombee, hawezi kujisimamia. Anasahau kwamba Yesu alombeba ni mkubwa kushinda kile kitu ambacho anakipitia. Haleluya, haleluya.
So we lift you high, Yahweh, Yahweh.
Wasiwasi uliopitiliza, ukishaweka wasiwasi uliopitiliza, nafsi ikiwa inatapatapa, kila ukikaa hofu, hofu, tayari ni mlango wa shetani.
And we lift you high.
Wasiwasi unapoweka, ina maana wewe kuvuka kwako ni ngumu, kwa sababu tayari umeshafungua mlango wa shetani.
It's Yahweh, Yahweh.
Unapofungua mlango wa shetani kunatokea nini?
And we lift you high.
Kwanza kibali kinaondoka, kwa maana unaonesha kumwamini Mungu wako ambao unamtumikia.
It's Yahweh.
Kama unamwamini Mungu wako unamtumikia, lazima atakutoa katika hilo jaribu, lazima atakuvusha.
And we lift you high. It's Yahweh.
Ukiwa na wasiwasi, ule mstari unaosema ndege wa angani wasiwe na hofu, watakula nini? Wanapaa, wanaruka, wajui wao watakula nini, lakini wanaenda wanatua, wanakula chakula kipo. Kwa nini wewe mwanadamu hofu, wasiwasi umeiweka mbele? Haleluya, haleluya. Unaweza ukapita kwenye changamoto mpaka ukasema, Bwana, mimi sitaki tena kwenda kanisani.
So we lift you high, Yahweh.
Yamkini maybe kanisa hili halina upako. Yamkini labda napoomba Mungu hataki kunisikia. Yamkini Mungu, mbona unioni?
And we lift you high.
Mbona umeniacha? Mbona wengine wanafanikiwa, mimi sifanikiwi?
It's Yahweh, Yahweh.
Kwa nini nimeweka hiyo hofu? Nina hofu jamani, matokeo yatatokaje ya shule?
And we lift you high.
Nina hofu jamani, hivi nitafikaje sehemu nataka kufika?
It's Yahweh.
Nina hofu, nadaiwa kodi, nitalipaje hii kodi?
And we lift you high.
Haleluya, haleluya. Wasiwasi usiopitiliza. Watu waliokuwa kwenye ndoa, unakuta mtu mume wake anamsumbua, hofu, ana hofu kwamba labda ataenda kwa mwanamke mwingine, labda atafanya hivi.
It's Yahweh.
Wewe umepewa hofu ya nini? Kwa nini upate hofu na kati una Mungu unamtumikia aliye hai, una Mungu ambaye aliye kweli,